Hello guys, bonjour, bon après-midi, bonsoir, mesdames et messieurs les fans de Panoraman TV. Leo pia nakuja nawaletea zile ambazo zimeonekana ndani ya Dunda na Buja FM, na pia ilikuwa ni wasanii wengi kibao sana, lakini kwa leo wacha tuanze na sifa. Stage ilikuwa poa, big up sana, kiwanja kilikuwa fresh, security ilikuwa ya kutosha, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuweza kuendeka sawa upande wa program, na hapa moja kwa moja nikianza show iliandikwa kuwa itakuja kuanza mida ya saa 4 mchana kutokana na wasanii walikuwa wengi sana na kila msanii alikuwa anapaswa kuridhika na performance yake, lakini pia haikuweza kuwepo hivyo. Niite Kube Drama DRAMA ukisera abakobwa bose. Wacha tuendelee pia zile habari ambazo zinakufanya mpaka leo tukujengezee hii show ya Dunda na Buja FM. Ni kwamba kitu kimoja, show ya Buja na Dunda FM, Dunda na Buja FM kumradhi, ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni big, ilikuwa ni show kubwa, imeandaliwa professional sana na kila msanii pia ameweza kuonyesha uwezo wake. Nikisema tulimuona Radijo, Generator Bidondo, Madiba the Classic, Esther Nish na wengine wengi, Leno G. Lakini pia tumeweza kumuona Mr Champagne ameweza kufanya big performance kubwa ambayo imeweza kuonekana ni mmoja ndani ya watu ambaye pia waliweza kufanya ubunifu wao poa kabisa. Niite Kube Drama, tunazidi kujiongezea zile update ambazo zinahusu mitandao ya kijamii, na hapa nikizungumza kwamba ni habari bado ingali motomoto kutokana Bface pamoja na Juste Gael ni moja ndani ya watangazaji ambao wanahusika pia kwenye entertainment pia 257, na hapa naisoma tu kwenye lugha ya taifa kutokana na repost ambayo inaweza kupostiwa na mkurugenzi Cedric Bangi. Anaweza kuposti kwamba eti Big Face amesema eti, hapa aliposti kwenye lugha ya taifa akasema Big Face ati uyu muhungu Juste Gael ara ntankunda aranyanka. Big Face alisema kuwa huu jamaa Juste Gael hanipendi, ananichukia. Na Big Face akarudi tena akasema wacha nijitoe kwenye stage peke yangu, kwa sababu inaonekana kuwa alikuwa akitolewa kuwa akisukumwa ki design design vile. Ila pia Bface akasema niache nitoe kwenye stage peke yangu, hauwezi ukanitoa kwenye stage kwa nguvu. Akarudia tena akasema Juste akaambia mafanzi uyu muhungu Juste Gael mumuzomere, akaambia mafanzi kwamba wamzomee Juste Gael, na mafanzi pia hicho tu anakijua, akapiga yu, akarudia tena yu. Na hapa moja kwa moja Bface yakuwe kuri podium asuzugwe, ariko abakunzi biwe bamuhagarariyeko kuko baciye baguma imbere n'ivya Dunda na Buja Town vyaciye bihomba. Akasema kwamba Bface alipotoka stage Dunda na Buja Town na Buja FM ilikuwa kama inazimika kabisa kutokana na performance ambayo Bface alikuwa hajatosheleza hasa mafanzi wake. Anasema kwamba igiteramo cha Dunda na Buja FM chagiye gihomba kubera abakunzi ba Bface banse ko basigira baririmba Bface atagarutse. Note bien, arabamenyesha amakuru mico kama bataramenya ko inguvu z'umuririmbyi zitangana nabo bazoza baratahura bamaramajwe bakora bakomegwa nk'uko bigendeye Juste Gael. Inguvu z'umuririmbyi ni nk'imvura y'isegenya, igiteramo kirahomba kirahomba ukamaramara wenyene. Ivya Dunda na Buja vyaba ibi vyama bihera nabi bihomvye kubera babizanamo gushaka kwifatira mu gahanga abaririmbyi. Vive Bface, agateka k'umuziki nuko bakagwanira. Coopérative des musiciens du Burundi iragukeje cyane. Hii ni posti ambayo kama nimesema mwanzo inatokea kwa Cedric Bangi, na pia habari ambazo tunazo kama Panoraman TV hapa, tumekuwa pale live kabisa kupitia platform zetu zote, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vikuendeka sawa kutokana na network ilikuwa mbovu, ila nikuzungumzie tu kwamba Bface on the floor amekuwa akitoka kwenye stage na Lolilo pia kama Nzeyimana Sora Salum kama legend wa muziki wa Burundi alipashwa kwenye pia kuingia stage. Bface on the floor ametoka stage, Lolilo akaingia pale akafanya performance ya dakika 10, kati ya 10 mpaka 8, na imeonekana Lolilo kuna baadhi ya vitu ambavyo wajibu wa mafans ambao nimejaribu kupiga nao story mbili tatu wakati tunatoka pale kwenye Dunda, wameweza kuniambia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wameona hawakupendezwa upande wa baadhi ya watangazaji ambao walikuwa pale na Lolilo. Ilitaka kutokea nini? Ni kwamba msanii Lolilo pia amekuwa akionekana kwamba alitaka kuvamiwa MC Ami Pro the MC, na pia imeonekana kuwa ni moja ndani ya vitu ambavyo vilifanya mpaka show kusimama, mpaka show kusema kwamba ikatike, kwa sababu B-Face on the floor alipotoka stage, Lolilo ameingia akafanya performance yake, alhamdulillah, na watu waliridhika. Alipotoka tu na moja kwa moja hakuweza kuendelea kitu chochote ambacho kimehusikana na Dunda na Buja FM. Cha kusikitisha ni kwamba msanii legendary Bizimana Karume Abubakar kama Sat B naye pia amekuwa ameshia demo ukumbini, ila hakuweza kufanya ile kazi ambayo imemleta pale kama performance. Meneja wake ni kwamba hatukupata nafasi pia kumuuliza ni kitu gani ambacho anaweza akashauri msanii wake. Na moja ni kuwa wasanii wetu pia waweze kujirekebisha jamani, sio tatizo tu kwa watangazaji, na wasanii pia waweze kujirekebisha. Unapomwambia mtu fika saa kadhaa, basi aheshimu ile kazi, kwa sababu pesa ambayo umepewa ni pesa ambayo mmekuwa mmekubaliana. Basi ni kushukuru pia kwa amesha bonyeza button nyekundu kuchuna video yako. Ni DRAMA Kube Drama over kibsara abakobwa bose. Welcome again kwenye Panorama TV, tunakuletea zile update ambazo haziwezi kupatikana popote isipokuwa ni hapa kwetu. Nikushukuru sana, niseme tena chao chao. Kama kuna chochote kunale kwenye comment usitoke.